It is not too late to pray for others. If you are a Christian, remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
It is not too late to pray for others.
bado hujachelewa kuombea wengine.
It's our work to pray for one another.
Ni kazi yetu kuombeana.
Remember, all of us, if you're a Christian, we need to see heaven.
Kumbuka sisi wote kama ni Wakristo tunahitaji kuiona mbingu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you're a true Christian, it's not happy to see your neighbor missing to see heaven.
Kama ni Mkristo wa kweli, haina furaha kumwona jirani yako anaikosa mbingu.
That's why I'm saying it's not too late
Ndio maana nimesema haujachelewa kuombeana.
to pray for others. This is a message from our Heavenly Father.
Huu ndio ujumbe kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni.
If you want to know yourself that you're a true Christian,
Kama unataka kujifahamu mwenyewe ni Mkristo halisi,
focus in praying for one another.
uwe na mlengo katika kuombea watu wengine.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, sisi wote ni wenye dhambi mbele za Mungu.
All of us, we are sinners before God. What matters is to stand to help for one another.
Kinachojalisha ni kusimama, kusaidiana.
It was the life of Christ Jesus Christ.
Yalikuwa ni maisha ya Yesu Kristo.
So if it was the life of Christ Jesus,
Kwa hiyo kama alikuwa ni maisha ya Yesu Kristo,
this life is supposed to be for us.
hayo maisha yanatakiwa sisi ndio tuyaishi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you see your neighbor is drunken,
Ukimwona jirani yako ni mlevi,
your brother is a womanizer,
kakako ni mpenda wanawake,
one thing you need: God answer prayer.
kitu kimoja unahitaji, Mungu anajibu maombi.
God answer prayer.
Mungu anajibu maombi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
No one is above trial.
Hakuna aliye juu ya majaribu.
No one is above trial.
Hakuna aliye juu ya majaribu.
No one is above weakness.
Hakuna aliye juu ya udhaifu.
No one is above it.
Hakuna aliye juu ya udhaifu.
But if you pray for your sister, for your brother, for your friend, God will see them through.
Lakini ukiomba kwa ajili ya dadako, kwa ajili ya kakako, kwa ajili ya rafiki yako, Mungu ataonekania.
Who love pain?
Nani anapenda maumivu?
Because sin is pain.
Kwa sababu dhambi ni maumivu.
Who love pain?
Nani anapenda maumivu?
Remember in those days, the way you used to commit a sin.
Kumbuka katika siku za nyuma ulikuwa unafanya dhambi.
I don't know if you are feeling happy to do it.
Sijui kama ulikuwa unajisikia furaha kufanya.
No.
Hapana.
Because there's no joy in sin.
Kwa sababu hakuna furaha katika dhambi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
There's no joy. Praise God.
Mungu asifiwe.
So if you're a true Christian,
Kwa hiyo kama ni Mkristo halisi,
if you see your brother is a drunk, is addicted to drunk, a smoker,
ukimwona kakako ameathirika na ulevi ama na kuvuta sigara,
one thing to do,
kitu kimoja unahitaji kufanya,
give them the gift of prayer.
mpe zawadi ya maombi.
If you see a woman having relationship with your husband, having
Ukimwona mwanamke anakuwa na mahusiano na mume wako
and you knew it,
na umefahamu, kitu kimoja unahitaji kufahamu,
one thing to do, pray for that woman.
mwombee huyo mwanamke kama wewe ni Mkristo.
If you're a Christian. Praise God.
Mungu asifiwe.
Pray for that woman.
Mwombee huyo mwanamke,
Don't condemn her.
usimhukumu,
Don't condemn your husband.
usimhukumu mume wako.
Stand if you're a Christian.
Simama kama ni Mkristo,
Pray for all of them. And God will see them through.
uombee wote na Mungu atawaonekania.
Remember the true power of changing someone to be strong or to be out of sin is from above.
Kumbuka nguvu halisi ya kubadilisha mtu kuwa imara ama kutoka kwenye dhambi imetoka juu.
Even you, in the sin that you have committed, you did not come out with your own strength.
Hata wewe katika dhambi ambazo unafanya haukutoka kwa nguvu yako mwenyewe, ni msaada wa Mungu, ni neema ya Mungu,
It is God help. It is God grace. God grace
neema ya Mungu.
makes you now you're no longer sinner.
Labda sasa sio mfanya dhambi tena,
Makes you now you're no longer lying.
labda sasa sio mwongo.
Do you think you overcome that sin with your own energy?
Je, unafikiri umeishinda hiyo kushinda?
Because there's no power in man to overcome the challenge.
Kwa sababu hakuna nguvu kwa mwanadamu ya kushinda changamoto.
There's no power in woman to overcome the challenge.
Hakuna nguvu kwa mwanamke ya kushinda changamoto, kwa sababu dhambi na maumivu.
Because sin is pain. Praise God.
Mungu asifiwe.
Some people, they are finding themselves walking in generation case.
Baadhi ya watu wamejikuta wenyewe wanatembea kwenye laana za vizazi, sio wao,
It is not them, but it's something they adapt from
lakini kuna kitu ambacho wamekipokea kutoka mahali fulani kwa wazazi wao.
their parents.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
You may see a man is a drunkard.
Unaweza kumwona mwanaume ni mlevi,
Praise the Lord. But he took that spirit from his parents.
lakini ameichukua roho kutoka kwa wazazi wake.
Always praying. He wants to come out.
Wakati wote naomba nataka kutoka.
Even if you ask him, why are you drunk?
Hata ukimuuliza kwa nini unafanya, anasema sitaki kitu, lakini siwezi kuishi bila kunywa pombe.
I don't like this thing. But I can't live without drunk. So meaning, no man he can overcome sin with his own power.
Kwa maana yake hakuna mtu wa kushinda dhambi kwa nguvu yake mwenyewe, lakini maombi yako, lakini maombi yako, lakini maombi yako, maombi yako yatabadilisha kwako, maombi yako yatabadilisha jirani yako, maombi yako yatabadilisha kaka, maombi yako, maombi yako mbele za Mungu.
But your prayer, but your prayer, but your prayer, your prayer can change your husband. Your prayer can change your neighbor. Your prayer can change your brother. Your prayer can change your prayer. Your prayer before God. And we are serving a man that God will answer the prayer.
Na tunamtumikia Mungu mwenye uwezo anayejibu maombi yetu.
But the Christian today, we are busy condemning as well.
Lakini Wakristo wa leo tunajihusisha sana katika kuhukumu wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why David said,
Ndio maana Daudi akasema,
the sin I'm committing now, God,
dhambi ambayo nafanya sasa mbele za Mungu nimechukua kutoka kwa wazazi wangu,
I took from my parents. I find doing it.
najikuta tu nafanya, mimi sipendi kitu, lakini najikuta nafanya.
Me, I don't love the thing, but I find doing it. Be merciful to me.
Uwe wa rehema kwangu.
David was a prayer warrior,
Daudi alikuwa mwombaji sana, lakini hakushinda.
but he not overcome sin. That's why the lifestyle of David
Ndio maana mtindo wa maisha ya Daudi ulikuwa ni maombi.
was a prayer. Prayer. He knew one thing.
Maombi. Alifahamu kitu kimoja,
The only thing that can make me to overcome my challenge,
kitu pekee kinaweza kunifanya nishinde changamoto zangu,
can make me to overcome my weakness,
kinaweza kunifanya nishinde udhaifu wangu ni maombi.
is prayer. Praise God.
Mungu asifiwe.
Your prayer
Maombi yako
means a lot to your brother,
yanamaanisha mengi sana kwa kakako,
to your sister, to your husband.
kwa dadako, kwa mume wako.
Even if you can talk to your husband, oh, why are you doing this?
Hata kama unaweza kuongea na mume wako, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi?
What kind of man? Sees you are.
Wewe mwanaume jinsi gani?
Praise God.
Mungu asifiwe.
There is no way you can help him.
Hakuna namna unaweza kumsaidia.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Because a man, he cannot overcome sin with his own energy.
Kwa sababu mwanadamu hawezi kuishinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe.
But if you kneel down
Lakini ukipiga magoti
and ask help from God,
na kuomba msaada kutoka kwa Mungu, nataka nikwambie, utamwona mume wako anabadilika.
I want to tell you, you see your husband changing. Now, as a Christian, we forget our duty.
Sasa kama Mkristo tumesahau wajibu wetu, tunafurahia neema
We are enjoying the grace because now you're no longer a sinner.
kwa sababu sasa sio mtenda dhambi tena, sio mlevi tena, sio mwongo tena.
You're no longer a drunkard. You're no longer a liar. So you are enjoying a grace.
Unaifurahia neema, lakini umesahau kitu kimoja.
But you forget one thing. There are some people that are facing the same situation like the way you used to face.
Kuna baadhi ya watu wanakutana na hali ile ile ambayo na wewe ulikuwa unakutana nayo.
If you knew it is God help you
Kama unafahamu kwamba ni Mungu alikusaidia wa kutoka kwenye dhambi, simama, waombee wengine.
to come from sin, stand, pray for others. Lord, I know there are some people.
Bwana, najua kuna baadhi ya watu.
First of all, thank you, Jesus, to make me, to help me, to come out from sin.
Kwanza kabisa nakushukuru Yesu kwa kunifanya, kunisaidia kutoka kwenye dhambi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante kwa upendo wako.
Thank you for your love. I've seen your love. I'm no longer a liar.
Nimeona upendo wako.
I'm no longer a womanizer.
Mimi sio mwongo tena, mimi sio mpenda wanawake tena, mimi sio mwizi tena, mimi sio mlevi tena, sio mlevi tena.
I'm no longer a thief. I'm no longer a smoker. I'm no longer a drunkard. Thank you, Jesus. But Father, you're the God who answers prayer.
Asante Yesu. Lakini Baba, wewe ni Mungu unayejibu maombi.
I know there are some people in this world, in this nation, they are facing the same situation like the way I used to face.
Najua kuna baadhi ya watu duniani katika taifa hili wanakutana na hali moja kama vile nakutana, wana maumivu yale ambayo nilikuwa nakutana.
They are facing the same pain like the way I used to face. Lord Jesus, be merciful to them.
Bwana Yesu, uwe wa rehema kwao.
I ask your help upon them.
Naomba msaada kwa wao.
Oh Lord Jesus, don't sleep, my Lord.
Ee Bwana Yesu, usilale Bwana wangu, usilale Bwana wangu.
Don't sleep, my Lord. I
Sana kwa hukumu wengine.
Condemning others.
Unahukumu wengine.
The question, you overcome the sin with your own energy.
Swali, je, ulishinda dhambi kwa nguvu yako mwenyewe?
So why you condemn?
Kwa nini hukumu?
The same grace that helps you to come out from sin is the same grace will help someone.
Neema hiyo hiyo ambayo imekusaidia kutoka kwenye dhambi, hiyo neema hiyo itawasaidia mtu fulani.
The same grace that overcome you to come from lying, it is the same grace can help someone to come out from the drunkard, to come from thief, the same grace.
Neema hiyo hiyo ambayo imesaidia kushinda, umetoka kwenye uongo, ni neema hiyo hiyo inaweza kumsaidia mtu kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye wizi. Neema hiyo hiyo unachotea maombi yako yanaweza sana kwa mwenye dhambi.
So what you need, your prayer matters to the sinner. You don't know.
Haufahamu, haufahamu.
You don't know. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, hayakuwa maombi yako ambayo imefanya utoke kwenye dhambi, lakini maombi ya mtu fulani aliyejua na kwenda mbele za Mungu, aliyejua namna ya kupiga magoti mbele za Mungu, na hata wewe ulifahamu jina lake, haufahamu jina lake, lakini kuna mtu yuko kwenye chumba akiomba kwa mwenye dhambi, Mungu akakutembelea,
It was not your prayer that makes you come from sin. But it's a prayer of someone who knows to go before God, who knows to kneel before God. And even you don't know his name, you don't know her name, but there's someone he was in the room praying for the sinner. God, he visited you. God, he visited you.
Mungu akakutembelea.
Someone even if you who pray for you, even you to accept Jesus.
Kuna mtu ambaye amekwambia hata wewe ulipokuwa mgereza, kumbuka unapokuwa gerezani hakuna namna za katoka kumpokea Yesu.
Remember, when you are in jail, there is no way you can come, you can accept Jesus Christ. You are in jail.
Uko gerezani, hauwezi kuchukua hatua.
You can't take a step. It takes someone to pray for God Almighty to be merciful to you and to visit you.
Inamchukua mtu kuomba Mungu mwenye uweza kuwa mwema kwako na kukutembelea.
You find yourself being out from jail.
Umejikuta mwenyewe umetoka kwenye gereza.
You say now, it's a week, it's 1 week now.
Unasema sasa, sasa ni wiki moja
I did not smoke.
sijavuta sigara.
Oh, I must accept Jesus.
Asante Bwana Yesu.
I must accept Jesus.
Lazima nimkubali Yesu
Praise God, so that I should not go back.
ili kwamba nisirudi tena.
There is no way you can pray in jail.
Hakuna namna za kuomba gerezani.
You did not know about Jesus Christ.
Haukujua kwa habari ya Yesu, hakujua kwa habari ya maombi, haukujua kwa habari ya neema za Mungu, lakini kuna mtu alisimama kwa ajili yako.
You did not know about the prayer. You don't know about the mercy of God. But someone is standing for you. Now it's your duty.
Sasa ni wajibu wako, na huyo mtu umfahamu, huyo mwanamke umfahamu,
And that man you don't know, that woman you don't know. But God used that person.
lakini Mungu alipomtumia mtu
When that woman he stand and pray for God to forgive you,
pale, Mungu alipomsimamisha huyo mwanamke kuomba kwa Mungu ili Mungu akusamehe, Mungu
God, he came to you. Remember, prayer saved.
kumbuka, maombi yanaokoa.
The Bible is telling us clear what makes God to deliver the people of Israel in Egypt.
Biblia inatuambia kwa wazi kabisa nini kilimfanya Mungu awatoe wanawake kule Misri.
Abraham.
Ni Ibrahim,
The prayer of Abraham before God.
maombi ya Ibrahim mbele za Mungu.
God said, I have remembered.
Mungu akasema, nimewakumbuka, nimewakumbuka, nimesikia kilio chao, nimeikumbuka ahadi
I have remembered them. I have heard their crying. I remember the promise that I made with my servant, my friend, Abraham.
ambayo nilifanya na mtumishi wangu rafiki yangu Ibrahim.
Now I send you Moses.
Sasa nakutuma Musa.
Your prayer matters.
Maombi yako yanajalisha sana.
Listen, I was praying.
Nilikuwa naomba,
God, he talked to me.
Mungu akasema nami.
I came back home.
Nikarudi nyumbani,
I entered then in prayer to understand the message that was giving me.
nikaingia kwenye maombi ili nielewe ule ujumbe alionipatia.
I saw the vision.
Nikaona maono,
I saw there was some people there in rock.
nikaona baadhi ya watu wako kwenye kifungo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And the devil holding them.
Na shetani amewashikilia.
It was different, I mean, a different rock.
Vilikuwa ni vifungo vya aina mbalimbali.
And God showed someone he was in the mountain.
Na Mungu akanionyesha mtu yuko mlimani, na alikuwa ni mwanamke,
And she was a woman. She was praying.
alikuwa anaomba,
But he went to the mountain purposely,
lakini alienda mlimani kwa kusudi tu,
not to pray for her life.
sio kwa ajili ya kuombea maisha yake, hapana, lakini kwa ajili ya maisha ya watu wengine.
No, but to the life of others. He prayed, he prayed, he prayed.
Akaomba, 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 na alikuwa analia, alikuwa analia kule mlimani, na alikuwa peke yake.
Prayed, prayed, prayed. And she was crying. She was crying in the mountain. And she was alone. So God was telling me how prayer
Kwa Mungu alikuwa ananiambia ni kwa namna gani maombi yanafanya kazi.
works. So these people, they were in the different rock.
Kwa hao watu walikuwa kwenye Vifungo mbalimbali,
Others they are thief, others they are smoke and everything.
wengine wezi, wengine wavuta sigara.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So immediately I saw the angel appearing
Kwa haraka nikaona malaika anajitokeza
to the place that people they are there.
kwa watu, kwa mahali ambapo watu walikuwepo ambao walikuwa kwenye kifungo.
Those with the rock. The more woman she's praying the mountain there,
Kwa kadri ya mwanamke alikuwa anaomba kule mlimani,
I saw the angel removing one of the one man.
nikaona malaika anamtoa mtu mmoja baada ya mwingine.
The more she was praying, the more I saw these people getting saved, getting saved, getting saved.
Kwa kadri alivyokuwa anaomba ndivyo nilivyoona watu wanaokolewa.
He said, that woman
Akasema yule mwanamke
is a true Christian.
ni Mkristo halisi.
He said, if you pray for others, God will see them through.
Akasema ukiwaombea wengine Mungu atawaonekania.
God, He will help them.
Mungu atawasaidia.
God will help them.
Mungu atawasaidia.
But as a Christian, we are enjoying
Lakini sisi kama Wakristo tunafurahia
and looking others like a pool.
na kuwaona wengine kama kinyesi
You don't know where you're coming from.
au fahamu wapi ulikotokea.
It's the biggest problem.
Hilo ndio tatizo kubwa.
That's why all the people who don't know where they're coming from,
Maana watu wote ambao hawafahamu walikotokea
very easy to condemn others
ni rahisi sana kwa hukumu wengine,
because they know where they're coming from.
kwa sababu hawafahamu walikotokea.
You are here.
Uko hapa, baadhi yenu
Some of you, now you are no longer dating husband of someone.
sasa haujihusishi kwenye mapenzi na mwanaume wa mtu mwingine,
But you were there.
lakini ulikuwa huko,
You were there.
ulikuwa huko.
If you go back to the memory,
Ukirudisha ufahamu wako, ulikuwa huko.
you were there. Now if you see someone sleeping with a husband of someone,
Sasa ukimwona mtu anatembea na mume wa mwenzake,
yani yule ni pepo. Ni pepo kabisa, ni pepo. Yule jamani, yule kama ningekuwa ni mimi ningemfire. Wewe walikufire. They fire you.
Je, walikuachilia moto juu yako?
They fire you.
Je, waliachilia moto juu yako?
Now you are here enjoying Jesus.
Sasa uko hapo unamfurahia Yesu.
What makes you to enjoy Jesus?
Nini kinakufanya mfurahie Yesu?
The prayer of someone you don't know.
Ni maombi ya mtu ambaye humfahamu.
We forget quickly.
Tumesahau kwa haraka.
A best joy as a Christian
Furaha iliyo bora kama Mkristo
is to see others being happy like they were happy.
ni kuona wengine wana furaha kama vile ulivyo na furaha.
To pray for others to bring back in the family of God.
Kuombea wengine, kuwarejesha katika familia ya Mungu.
Remember,
Kumbuka,
the pain that you're facing because your husband is cheating you,
maumivu unayopata kwa sababu mume wako anakudanganya,
because your husband is sleeping with another, is dating with another woman.
kwa sababu mume wako analala na mwanamke mwingine, hayo sio maumivu.
That is not pain. But the pain of someone who is sleeping with your husband,
Lakini maumivu ya mtu anayelala na mume wako, hayo ndio maumivu.
that is a pain. I don't know what I'm saying here.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
You understand what I'm saying?
Umeelewa ninachosema?
Praise God, hallelujah. Let me repeat again.
Acha nirudie.
Maumivu unaoyapata wewe na uchungu kwa sababu ya mume wako anatoka na mtu fulani sio maumivu, ila maumivu anayeyapata yeye anayetoka na mume wako, hayo ndio maumivu. Are we together? Because who is going to hell among these people?
Kwa sababu nani anaenda kuzimu kati ya watu?
Between you and her.
Kati ya wewe na yeye.
Eh? Nani nani? I'm asking here, women, you are here.
Nauliza wanawake mko hapa?
Nani anaenda kuzimu? Eh? So you understand what I'm saying?
Kwa unielewa sasa ninachosema.
So who has a great pain?
So nani aliye na maumivu makubwa?
Because you are in track, she's out of track.
Kwa sababu wewe uko kwenye mstari, yeye yuko nje ya mstari.
That's why if you are a Christian, you are here.
Ndio maana kama ni Mkristo uko hapa,
Praise the Lord. You can change even her.
unaweza kumbadilisha hata huyo mwanamke.
You can change.
Unaweza kumbadilisha, nakwambia.
I'm telling you. I'm telling you, you can do it.
Nakwambia unaweza kufanya, lakini ni pale tu wewe ni Mkristo wa kweli.
But it's only if you're a true Christian. You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Prophet.
Nabii.
Hujui tu. My dear, remember, even the husband you have is God gives you.
Rafiki yangu, kumbuka hata mume uliye naye ni Mungu amekupa.
How can you have pain with your husband that God is going to give you?
Unawezaje kuwa na maumivu na mwanaume ambaye Mungu amekupa?
The one who gives you is the one who can take it.
Aliyekupa ndiye anaweza akamchukua.
President, you can do it.
Unaweza kufanya hivyo.
One day, my daughter was preaching here.
Siku moja binti yangu alikuwa anahubiri hapa, akasema ninyi wanawake
She said, you woman, you are a strong woman.
ni wanawake imara.
If you want something to change,
Kama mnataka kitu kubadilisha, mnaweza kubadilisha.
you can change. Even the color of the house.
Hata nyumba,
If you want the house to look good,
kama unataka nyumba ionekane vizuri,
make a woman there. Give a woman chance.
mpe nafasi mwanamke.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
Yaani nyumba yoyote ili iweze kuonekana vizuri wakija wageni. Ni nani anafanya kazi? Eh? Eh? So what do you mean of it? That you can change anything.
Maana yake unaweza kubadilisha chochote.
Bad to become what? Good.
Kibaya kuwa kizuri.
You can do it.
Unaweza kufanya hivyo.
You can do it.
Unaweza kufanya.
But if truly
Lakini kama kweli
you are a Christian, I'm saying it, if you're not a Christian, don't push yourself.
wewe ni Mkristo, nasema kama wewe sio Mkristo, usijilazimishe mwenyewe.
Push yourself.
Usijilazimishe mwenyewe.
But if you're a Christian, you can help even her.
Lakini kama wewe ni Mkristo, unaweza hata kumsaidia yeye.
You say, oh, sorry, can I have a meeting with you?
Sema, tafadhali, naweza kuona kikao na wewe.
Is it about it? You can even counsel her.
Unaweza hata kumshauri kwa upendo.
In lovely. God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
You are so beautiful.
Ni mzuri sana.
You're wasting your time with my heart. You're just wasting your time.
Unapoteza muda wako na mume wangu.
Because this one, he cannot marry you.
Kwa sababu huyu mtu hawezi kukuoa.
He can't marry again.
Hawezi kuoa tena.
So me, I just took because you are, mimi na wewe ni mwanamke mwenzangu. Wewe ni mwanamke kama mimi. Ninafahamu, lakini I know it. Awe anafahamu kuna kitu kimemisi ndani yako. Uko uzungumza naye vizuri, vizuri kabisa. Unaweza kuta unamuokoa huyu mtu anakuwa Mkristo mzuri kabisa. You can do it.
Unaweza kufanya
The same thing even to you, a man.
kitu hicho hicho hata kwa mwanaume.
If you see you are a man dating with your wife,
Ukiona mwanaume anafanya mapenzi na mke wako,
Julie, he's laughing there. My son.
Julia anacheka kule.
He's looking down like this.
Anaangalia chini kama hivi.
When I said, even to man, he said,
Amesema hata kwa mwanaume
hapo judo zitahusika. Kung fu zitahusika. You know, where you getting that courage? You can do it.
unaweza kufanya.
I used to solve one of the cases like that.
Nilijaribu kutatua swala kama hilo.
One of the man who came here
Kuna mwanaume mmoja alikuja hapa akasema, nabii,
said, Prophet, my wife, she's dating someone.
mke wangu ana mahusiano na mtu fulani na namfahamu huyo mtu.
And I know that man. What can I do?
Nifanye nini?
Because now I want to do something bad.
Kwa sababu sasa nataka kufanya kitu fulani kibaya.
I said, can I have the number of that man?
Nasema, je, naweza kuwa na namba ya simu ya huyo mwanaume?
Said, okay, fine. I said, wait.
Akasema sawa.
I called that man.
Nikampigia simu huyo mwanaume.
I invite to meet with me.
Nikamwalika akutane nami.
Said, Prophet Sanga, can I meet with you?
Sema mimi ni Nabii Sanga, je, naweza kuonana na wewe?
I said, okay, how will you come here? I get your number. Can I meet with you?
Sema nipata namba yako, je, naweza kuonana na wewe?
Okay, fine, fine. He came to me, I called that man.
Akaja kukutana na mimi na nikamuita yule mwanaume.
We meet together.
Tukakutana.
We meet together.
Tukakaa pamoja.
Together we meet.
Kwa pamoja tuliweza kukaa.
Say, listen this man.
Sema msikilize huyu mtu.
Sikize mwanaume mwenzio. Au tumekaa wanaume watupu hapa. Msikize mwanaume mwenzio. Jamaa akajielezea akasema kwamba kweli kabisa mimi nimekuja kwa prophet, kweli nitafanya kitu kibaya sana, lakini kweli kabisa unatoka na mke wangu, mimi ninachoomba tu sitaki dini, naomba tu achana na mke wangu in peace and everything. Jamaa akaniambia kwamba you know this this this, nikamwambia okay fine. Jamaa akaagree pale pale, they hugged together na akapromise kwamba I won't do it again.
Kumbatiana pamoja kwamba sitaweza kufanya hiki tena.
Akampigia simu immediately yule mwanamke. Akaambia I cannot, please please please, mume wako ni mtu mzuri sana, nimeonaye, we meet together, sorry for everything. They forgive each other.
Wakasameana wote.
Na baadaye wakawa na mchongo wa kulima vitunguu wapi sijui. Wote wawili. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I know what I'm saying.
Unaelewa nitasema?
Wakawa na mchongo nini? Biashara nini? Ya vitunguu. Sehemu gani sehemu gani huko? Ruambuyuni. You know what I'm saying?
Unaelewa nitasema?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It can be.
Unaweza kufanya.
Inawezekana. Praise God. Wakawa wanafanya biashara nini? Pamoja. Unajua what makes things become hard?
Nini kinafanya vitu viwe vigumu?
Our action.
Matendo yetu.
Our action.
Matendo yetu.
We are reacting fast. Tunaamaki. Yani haraka tu. Yani hata mtu akisikia tuseme kuna hivi. Ninakwambia mimi ndo Mrs. fulani. Mtu anasema he, nimekwisha. Are we together? Kwa anaendelea kuwa adui, anatafuta njia nyingine nyingi za kujificha nini zaidi. Praise God, hallelujah. Are you what I'm saying?
Unaelewa kusema?
Because we need to know one thing.
Kwa sababu tunahitaji kufahamu kitu kimoja.
Anything bad that's coming in your life
Kila kitu kibaya kinachokuja kwenye maisha yetu ni kazi ya shetani.
is a work of devil. So we cannot give devil a chance.
Kwa hatuwezi kumpa nafasi shetani.
We overcome the devil.
Tunamshinda shetani.
We overcome the devil because the devil is a liar.
Tunamshinda shetani. Kwa sababu shetani ni mwongo.
We cannot give chance what? Devil. Praise the Lord.
Hatuwezi kumpa shetani nafasi.
But what do we do? What do we do?
Nini tutafanya?
We overcome what? We overcome the devil.
Tunamshinda shetani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So many they here say, Prophet, kwenye hilo eneo mimi sijaokoka bado.
Kwa wanaume wako hapa nasema,
Utaokoka tu. Because I've said it.
kwa sababu nimeshasema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Devil, he can use anything to hinder your life.
Shetani anaweza kutumia chochote kuyazuia maisha yako.
Devil can give you anything to give you stress.
Shetani anaweza kutumia chochote kukupa msongo wa mawazo.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
Find yourself with a busy something, not busy with seeking God.
Nikusema leo unajishughulisha sana kitu fulani bila kujishughulisha kumtafuta Mungu.
You find yourself being busy with another thing, not being busy with seeking God.
Unajikuta mwenyewe unajishughulisha sana kwenye vitu vingine lakini sio kumtafuta Mungu.
So he took your time
Kwa anaweza akachukua muda
without yourself knowing.
bila mwenyewe kufahamu.
Remember, your prayer help others.
Kumbuka, maombi yako yanawasaidia wengine.
Your prayer mean a lot to the sinner.
Maombi yako yanamaanisha mengi kwa mwenye dhambi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Why I'm saying it?
Kwa nini nasema?
I'm coming from the drunkard family.
Nimetoka kwenye familia ya ulevi.
My father, he was drunkard.
Baba yangu alikuwa mlevi.
My mother, she was a drunkard.
Mama yangu alikuwa mlevi.
But my knees before God, now they are no longer drunkard.
Lakini magoti yangu mbele za Mungu sasa sio walevi tena.
Praise God.
Mungu asifiwe.
No, they're no longer drunkard.
Sasa sio walevi tena.
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Because I know one thing.
Kwa sababu nafahamu kitu kimoja.
That the power is inside of you.
Kuna nguvu ambayo iko ndani yetu.
The Bible is telling us, ipo nguvu ndani yetu.
Biblia inatuambia
To do what? To change.
kufanya nini? Kubadilisha.
To change others.
Kuwabadilisha wengine.
Remember, the more you offer prayer to pray for others,
Kumbuka, kwa kadri unavyoachilia maombi kuombea wengine,
the more you become helped.
ndivyo unafanyika kwa msaada zaidi.
We are in the journey.
Tuko safarini.
The more God, He will keep you safe.
Kwa kadri Mungu atakapokuweka salama,
You become a special woman of God.
unakuwa mwanamke wa kipekee wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
You become a special woman of God.
Unakuwa mwanamke wa kipekee.
Unakuwa sio mwanamke kama watu wengine, unakuwa ni chombo cha kutengeneza, chombo cha kurejesha. Praise God, waliopotea. Praise God, hallelujah. Sasa chombo cha kurejesha waliopotea kinakuwa ni chombo special. That was the purpose of Jesus.
Hilo ndio kwa kusudi la Yesu.
Choose it now.
Chagua hiyo sasa.
Kuwa chombo cha kurejesha waliopotea. You can do it.
Unaweza kufanya.
You can do it.
Unaweza kufanya.
You can do it.
Unaweza kufanya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So you are enjoying now.
Kwa unafurahia sasa.
Remember, some of you, you are here.
Kumbuka, baadhi yenu mko hapa, mko waongo sana.
You are a good liar. You can speak 100 words,
Unaweza kusema maneno 100,
but the true word is only two.
lakini neno la kweli ni mawili tu.
Only what? Only two words.
Maneno mawili tu katika 100, mawili tu.
In hundreds. Only two. I'm delivering what God gives me to give you.
Ninaachilia kile ambacho Mungu amenipa ili nikupatie.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said,
Akasema
if you pray for others,
ukiombea wengine
God will help them.
Mungu atawasaidia.
Some of you, think the day you accept Jesus to be your Lord and Savior, you have never prayed for others.
Baadhi yenu tangu siku mmempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, kama hamjawahi kuombea wengine, unaombea maisha yako tu.
You are praying for your life. You are praying for this, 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 for your own things, for your own things, for your own things.
Unaombea kwa ajili hiki, unaombea hiki, unaombea hiki, unaombea hiki, unaombea hiki, kwa ajili ya vitu vyako mwenyewe, kwa ajili ya vitu vyako mwenyewe, kwa ajili ya vitu vyako mwenyewe.
But among the good prayer
Lakini katika maombi mazuri
for others.
ni kwa ajili ya kuombea wengine,
Because you are in the house of joy.
kwa sababu uko kwenye nyumba ya furaha, lakini wengine
But others, they are there in the house of pain.
wako huko kwenye nyumba ya maumivu.
You are in the house of what? Of joy. You are inside the house of joy.
Uko ndani ya nyumba ya furaha, lakini wengine
But others, they are there in the house of pain.
wako huko kwenye nyumba ya maumivu.
It's what they need.
Kwa nini wanachohitaji?
Your prayer mean a lot to others.
Maombi yako yanamaanisha mengi kwa wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
See yourself.
Jione mwenyewe, jione mwenyewe jinsi ulivyo sasa.
See yourself. The way you are now. It is God makes you to be like the way you are.
Ni Mungu amekufanya vile ulivyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
We are still in the world.
Bado tuko duniani, bado tuko safarini,
We are still in the journey. Still we need God's help.
bado tunahitaji msaada wa Mungu.
Still me and you need what? God help.
Bado mimi na wewe tunahitaji msaada wa Mungu.
Even if we are in the house of joy, but still there are some circumstances but still hindering us.
Hata kama tuko kwenye nyumba ya furaha, lakini kuna baadhi ya hali fulani bado zinatuzuia.
My friend, today you're good.
Alikuta leo ni mzuri, kesho una msongo wa mawazo.
Tomorrow you have a stress. Another day you're like this.
Siku nyingine unapo hivi, kesho unafikiria hivi.
Tomorrow you think this. Today you speak good.
Kesho leo unasema vizuri, kesho unasema vibaya.
Tomorrow you speak bad. You forget that you're a Christian.
Umesahau kwamba wewe ni Mkristo.
Your prayer for others mean a lot.
Maombi yako kwa wengine yanamaanisha mengi.
They need your prayer,
Wanahitaji maombi yako
them to be saved.
wao kuokolewa.
They need your prayer.
Wanahitaji maombi yako.
They need it more than you think.
Wanahitaji hayo maombi zaidi wanayofikiri.
Praise God. They need it.
Mungu asante. Wanahitaji.
The God will answer what? The prayer.
Ni Mungu anayejibu maombi yetu.
Do you believe it?
Je, unaamini hilo?
Remember, the more you pray for others, the more you become saved.
Kumbuka, kwa kadri unavyoombea wengine ndivyo unavyozidi kuokolewa.
I repeat again.
Narudia tena.
The more you pray for others, the more you become saved.
Kwa kadri unavyoombea wengine ndivyo unavyookolewa zaidi.
The more you pray for others, the more you become saved.
Kwa kadri unavyoombea wengine ndivyo unavyozidi kuokolewa.
The more you pray for others, the more blessing following you.
Kwa kadri unavyoombea wengine ndivyo baraka zinakufuata.
The more you pray for others, the more joy following you.
Kwa kadri unavyoombea wengine ndivyo furaha inakufuatia.
The more you pray for others, the more you give heaven joy.
Kwa kadri unavyoombea wengine ndivyo zaidi unaachilia furaha mbinguni.
Remember what Bible says.
Kumbuka watu wanasema nini?
Bible says.
Biblia inasema nini?
Mtu mmoja akiokoka unafanyaje mbinguni una nini? Mtu mmoja akiokoka mbinguni unafanyaje? So, mtu mmoja akiokoka kwa sababu ya maombi yako wewe, you bring joy in heaven.
Unaachilia furaha mbinguni.
But you forget about it because of wrong teaching.
Lakini tumesahau hilo kwa sababu mafundisho potofu.
We are busy about life.
Tunajishughulisha sana na maisha, kama vile kanisa
As if church is a house of a witch doctor.
ndio nyumba ya waganga wa kienyeji.
In those days, you used to be busy going to the witch doctor.
Kama siku za nyuma ulikuwa unajishughulisha sana, unaenda kwa waganga wa kienyeji,
So, thinking about life.
unafikiria kwa habari ya maisha.
Now you're born again.
Sasa umezaliwa mara pili,
Still you have the same character.
bado una tabia ile ile.
You must have your mind.
Lazima ugeuze ufahamu wako.
If you are in Christ, we don't ask money.
Kama uko ndani ya Kristo, hatuombi fedha.
Money is inside the house.
Fedha ziko ndani ya nyumba, ni swala la muda tu.
It's a matter of time. If you're in Christ, you can think about breathing.
Kama uko ndani ya Kristo,
You can't think about blessing.
hauwezi kufikiri kwa habari ya baraka.
Blessing is in the house.
Baraka ziko ndani ya nyumba.
If you are in Christ, you can't think about blessing.
Kama uko ndani ya Kristo, hauwezi kufikiri kwa habari ya baraka,
Because blessing is inside the house.
kwa sababu baraka ziko ndani ya nyumba,
It's flowing every day.
zinateremka kila siku, zinashuka kila siku.
Flowing every day. It's a matter of time.
Ni swala la muda tu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
You are busy praying, praying.
Life, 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 life.
Unajishughulisha sana kuomba, kuomba, maisha, maisha, maisha.
Remember, there is no end of our need.
Kumbuka hakuna mwisho wa mahitaji yetu.
The end of our need.
Je, kuna mwisho wa mahitaji yetu?
What matters?
Nini kinachojalisha?
Pray for others.
Waombee wengine, tuko pamoja.
Are we together? Pray for the nations.
Ombea taifa,
Pray for your children.
ombea watoto wako,
Pray for your life.
ombea maisha yako.
I mean, when I say life, I mean your relationship
Namaanisha, naposema maisha, namaanisha mahusiano yako kati ya wewe na Mungu.
between you and God. Praise God.
Mungu asifiwe.
Your relationship between you and God matters a lot.
Mahusiano yako kati ya wewe na Mungu yanajalisha sana.
But among the sin that
Lakini katika dhambi ambazo
is very easy to took people in the hell,
ni rahisi sana kuwapeleka watu kuzimu, hata sisi watumishi wa Mungu tunasahau,
even us men of God, we forget it, is the sin of judging others.
ni dhambi ya kuhukumu wengine.
And this sin you can commit even don't know if it's the sin.
Hii dhambi unaweza kaifanya hata ufahamu kwamba ni dhambi.
You can commit daily.
Unaweza kaifanya kila siku
And even you don't know if it's a sin.
na hata ufahamu kama ni dhambi.
He said, my son,
Sema, mwanangu,
do you know which kind of sin that can make even many servants to go to hell?
unaifahamu dhambi ambayo inaweza kufanya hata watumishi wa Mungu waende kuzimu?
My servant to go to hell.
Watumishi wangu kuzimu.
I said, I don't know.
Nikasema sijui.
I said in church.
Kuhukumu.
Praise the Lord. This is a sin that is very hard a man of God to escape.
Mungu asifiwe. Hiyo ndio dhambi ambayo ni ngumu sana mtumishi wa Mungu ikwepa.
Very hard.
Ngumu sana.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because God has helped you.
Kwa sababu Mungu amekusaidia.
Now you stand before people.
Unaweza kusimama mbele za watu.
Now you are no longer a womanizer.
Sasa sio mpenda wanawake.
Now you are no longer a liar.
Sasa sio muongo.
Now you are no longer this.
Sasa hauko hivi.
So when you see someone did it,
Kwa unapoona mtu alifanya,
feel, I mean finger.
unanyoshea kidole.
You find it yourself.
Unajikuta tu mwenyewe.
What makes you to do it?
Nini kimekufanya kufanya?
Because you feel yourself, you're strong.
Kwa sababu unajisikia mwenyewe kwamba uko imara.
You forget.
Umesahau.
You do not overcome with your own strength.
Haukushinda kwa nguvu yako mwenyewe.
It's God's grace.
Ni neema ya Mungu.
It's the only thing that can make it many man of God to go to hell.
Hii ndio dhambi pekee ambayo inaweza kuwafanya watumishi wa Mungu walio wengi waende kuzimu.
Even many Christians to go there.
Hata Wakristo wengi kwenda kuzimu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Wakristo wanaweza kumwona mtu anazama kwenye matope na akanacheka. Na hai? Au anaelekea kwenye matope namna hii. Kuna shimo la matope. Na yeye alikuwemo humo ndani na akatolewa. Praise God. Alitolewa, alipata msaada. Hata jile msaidia ni nani? Yeye mwenzake anaelekea na kudumkia mle ndani, anadumkia matope. Anadumkia hivi. Yeye anacheka. Tulisema si utaingia kwenye matope wewe. That is Christian.
Nani Mkristo?
Na akiwa kwenye matope, yule mtu yeye anapofanya fanya hivi, anapoomba msaada, yeye Mkristo anafikia anaogelea, yani anafurahia. Hiyo namsaidia.
Umeelewa ninachosema?
Unajua mtu anayekuwa anazama kwenye maji anakuwa kama vile anatapatapa. Kama anaogelea kitu anakufa. You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Yule mbona anafanya fanya hivi kwenye matope mle ndani? Huko akasema, yule anafurahia, yule anafurahia. Anafurahia matope. That is the Christian of today.
Hao ndio Wakristo wa siku za leo.
But I'm here to tell you, my sons and daughters,
Lakini nipo hapa kuambia wanangu na mabinti zangu,
let us bring joy to heaven.
acha tuachilie furaha mbinguni.
Let us send joy to heaven.
Acha tuachilie furaha mbinguni.
We can do it if we stand to pray for others.
Tunaweza kufanya hivi kama tutasimama kuombea wengine.
We can do it if we stand to pray for others.
Tunaweza kufanya kama tutasimama kuombea wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Clap our hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
This is what I saw.
Hichi ndio nilichokiona.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.